Nakumbuka mara ya mwisho siku mbili kabla ya dabi niliweza kukutana na God Yanga akija kufanya manunuzi. Aliniambia kwamba ana surprise kidogo kwa ajili ya mwenza wake, na nikamuuliza maswali machache sana kuhusiana na dabi, na akaniambia tutakutana hapa hapa baada ya dabi. Na ni kweli Young Africans aliweza kushinda goli 5-1, na leo tena tumerejea hapa hapa, amekuja kufanya manunuzi. Ana lipi la kusema kuhusiana na kile ambacho alikisema, na ana lipi pia la kuambia wana Yanga kuelekea katika michezo ya kimataifa? God Yanga, kwanza mambo vipi?
Safi, niambie.
Ndugu yangu unawaka sana. Siri ya mafanikio ni ipi?
Raha za wananchi, unajua Young Africans wanavyofanya vizuri na mambo mengine yanaenda sawa sawa. Niliwahi kusema mara nyingi kwamba kwenye hii nchi kama utahitaji kuitawala vizuri nchi ya Tanzania, basi hakikisha Watanzania wanapata umeme, wanapata maji, lakini Young Africans iwe inashinda. Yaani Yanga ikishinda, yani kuna tabu zingine zinapotea. Moja kati ya tabu ambazo zinapotea, unaona saizi hata fedha za kufanya manunuzi, kupendeza, kunenepa nini, wananchi wengi wana afya njema, wagonjwa wamepungua mahospitalini kwa sababu ni Yanga inafanya vizuri.
Umekuja umechomekea au umechomekea?
Niko hivi hivi, Max Nzengeli kanipigia chuma zake mbili safi kabisa. Kwa hiyo nikasema wakati narudi hata nikikutana na Manara TV lazima kwamba wanikute ki Max Nzengeli. Chuma mbili kwenye dabi, ujue sio kitu kidogo dogo.
Na kipindi cha kwanza mchezo haukumwendea sawa kabisa, mechi ilimkataa kipindi cha kwanza.
First half ilikuwa walikuja kimkakati, wamemkamia Max Nzengeli, lakini mwalimu akaangalia lazima kuwe na option ambayo ya kumweka huru, lazima watu wengine wacheze, uache wawe na nafasi kubwa, ili wanapomng'ang'ania Max Nzengeli zile nafasi nyingine zitawahukumu. Wakati zinawahukumu watajiziuka sasa kwamba tunamwekea mkakati Max, lakini mbona watu wengine wanacheza, ndo pale wanapoenda kwa watu wengine ndo Max ndo anarudi kwenye fomu yake. Ilikuwa balaa, yani haikuwa rahisi. Yani mimi nilikuwa namtafuta Mkeyenge, lakini matokeo yake Mkeyenge nikaja kumuona kwenye kipindi chenu cha magazeti Mwamba na anachungulia hivi kwenye kilango, nikasema yes,
Dawa imemuingia.
dawa imemuingia.
Bwana, watu wanasema God hatujamuona sana nje ya nchi na klabu ya Young Africans, ukiachana na ile safari ya Rwanda. Watu wanajiuliza tunakuona Algeria inakuja ama inakataa?
Algeria nafasi imekuwa hafifu kidogo kwa sababu ya umbali. Unajua lazima watu watoke hapa waende Dubai alafu waingie tena Algeria, inakuwa ni safari tofauti na ile ambayo tulienda kwenye fainali. Ile ya fainali ilikuwa ni ndege ya moja kwa moja, lakini hii gharama zake zimekuwa kubwa kweli. Yani kwa mimi binafsi kulipia imekuwa total cost, lakini kuna safari ya Misri na Ghana. Mimi nimejiandaa zaidi kwenye safari ya Misri kwa sababu kwa sasa malipo yake ya tiketi kwenda na kurudi imekuwa kidogo iko down, ya unaweza ukalipa mwenyewe na ukafanya safari. Kwa hiyo hata wananchi wenzangu ambao wanahitaji kuungana na mimi kwenye safari ya Misri ya mwisho, na kwa sababu mimi uhakika wangu Algeria sisi tunaenda kupata matokeo, timu itarudi na matokeo vizuri kabisa.
Na Waarabu wawili safari hii.
Waarabu wawili na wote tutawaonyesha shughuli, na hii ndio tutawathibitishia watu kwamba sisi tuna timu bora. Yaani hilo lazima waliamini kwamba sisi tuna timu bora.
Unakumbuka mara ya mwisho ni kitu gani hasa mlikifanya kule Algeria?
Nakumbuka mara mbili wa Tanzania kama Young Africans tulienda pale tukapata matokeo ya goli 1-0 dhidi ya bingwa wa Confederation. Lakini nakumbuka pia timu ya taifa ya Tanzania ilifuzu AFCON kupitia kwenye ardhi ya Algeria. Kwa hiyo pale tuna kumbukumbu nzuri sana kama Watanzania kwenye timu zetu tunapoenda Algeria. Kwa hiyo mimi kwangu hivi sina shaka kama Yanga inarudi kwa mara nyingine itaenda kupata matokeo.
Bwana, turudi kidogo katika timu ya taifa ambapo siku hii ya leo wameianza safari yao ya kuelekea Morocco kucheza na Niger ama Niger. Tathmini yako fupi kwa utofauti mkubwa ambao umeonyesha safarini, wachezaji ama idadi kubwa sana ya wachezaji wa kigeni wameitwa, wengine pengine tunaenda kuwashuhudia kwa mara ya kwanza. Nini hasa mwalimu amekiona kwao na nini hasa wanaenda kutuongezea katika taifa letu?
Kwanza niseme mimi moja kati ya kitu ambacho nimefurahi Pablo, mimi ni mpenzi mkubwa sana wa national team ya Tanzania. Yaani ukiondoa mahaba yangu kwa Yanga, sehemu ambayo naamini kwenye taifa letu kwenye swala la soka, mimi ni mshabiki mkubwa sana wa Taifa Stars. Hapa katikati kulikuwa na shida ya goalkeeping, yani Eneo la goalkeeper tangu Aishi Manula ameumia, palikuwa na shida sana ya magolikipa wengine kuchukua ile nafasi ya Aishi kwa ustadi mkubwa. Unaona Beno Kakolanya ndo ambaye alikuwa na nafasi kubwa kuingia golini, lakini ana mapungufu mengi sana ambayo yalikuwa yanatukost. Lakini nimeona kuna goalkeeper ameitwa kutoka nje ya nchi. Moja kati ya wachezaji ambao walikuwa wanazungumzia ni wachezaji wengi kutoka kwenye nje ya nchi, lakini kwenye eneo la goalkeeping pia ameitwa goalkeeper kutoka nje ya nchi. Quality ambayo anayo, uwezo ambao anao, mi kwangu nina matumaini naye kwa sababu kutangazwa kwake tu kwa jina lake ikabidi nifuatilie baadhi ya mechi ambazo amecheza. Ni super goalkeeper kabisa. Yaani makocha wengi walikuwa wanafanya ugumu kuchagua goalkeeper kutoka nje ya nchi. Wanaamini kwamba magolikipa wote waliokuwepo ndani haina haja ya kuita magolikipa kutokea nje kuja kulitumikia taifa letu, lakini sio tu labda tuna uwezo kuchagua position nyingine, labda ma striker, mawinga, ma center back, lakini tunaamini goalkeeper lazima atoke ndani. Si sawa. Yaani hiki ambacho amekifanya mwalimu wa sasa, amefanya maamuzi magumu na ni maamuzi mazuri kweli kweli. Mimi nakwambia yule goalkeeper ambaye ameitwa na national team atakuja kuweka level ya tofauti sana na magolikipa ambao wanadaka wa hapa ndani.
Kwamba wewe una imani naye kubwa sana.
Brother, Aishi ni injury na tumeona katoka kula chuma 5 kwa Yanga. Bado tunapoenda kwenye hizi mechi za kwenda kufuzu World Cup, sisi tuna mahitaji ya kwenda World Cup ya ukweli, wala sio ya ndoto kwamba kwa sababu ni Tanzania. Tanzania ni nchi kubwa ambayo ina viwango vikubwa vya wachezaji wako nje ya nchi yetu ambao wana uwezo wa kuja kuisaidia Tanzania tukaenda World Cup. Mojawapo ni eneo ya goalkeeping ambalo sisi, hebu fikiria kitu kidogo tu Pablo, tulikuwa tunamuona Aishi anadaka, tukaamini hapa Afrika inawezekana hakuna goalkeeper ambaye ana level za Manula. Yaani huyu Manula ndo kila kitu. Kaja Djigui Diarra kaeka level tofauti. Screen protector kaja kaonyesha kwa, yani kuna utofauti kati ya Aishi na Diarra. Kwa nini Diarra alikotokea kuna vitu anavyo ambavyo Aishi hakuwahi kuvipata hapa Tanzania. Mimi nakwambia yule goalkeeper ambaye amekuja kuidakia national team ya Tanzania kutokea nje ana quality ya tofauti kuliko hata hawa ambao tunao. Yaani hawa kuna vitu ambavyo wanatakiwa wapate kutoka kwa yule goalkeeper. Na mimi nina imani tutajifunza kama ataenda kuanza Niger kule, kama ataanza mechi na Morocco ambayo itapigwa hapa nadhani ni Jumamosi, si ndio? Jumanne ambayo tutacheza Jumanne.
Mnacheza Jumamosi, timu inarudi Jumapili.
Akianza tunacheza Jumamosi na Jumanne. Hiyo game ya Jumanne ya Benjamin Mkapa, yule mwamba akae golini, Watanzania wataenjoy.
Nirudi kidogo hapo hapo katika mechi ya marudiano dhidi ya Morocco. Mashabiki wa Tanzania wanaisusa sana timu yao ya taifa, especially katika michezo ya nyumbani. Taswira fupi inaashiria nini? Kwamba imani yenu kwa wachezaji wenu wanapovaa jezi ya Tanzania ipo chini ama hamvutiwi hasa kwenda katika kiwanja cha Mkapa kushuhudia timu ya taifa ikicheza?
Mimi kwangu shirikisho ndo huwa mimi nalishutia, naliekea shutuma za washabiki kutokuiunga mkono timu yao ya taifa. Bro, kwenye shirikisho la Tanzania chini ya uongozi wa marais wengine nje ya Wallace Karia, wapenzi wa mpira walikuwa wanapenda kwenda kuiangalia timu yao ya taifa, lakini palipo na Wallace Karia sasa hivi, huu ni uhalisia, yani kama watakubali wao, wakikataa wao, lakini hii mimi nakwambia sure kabisa, chini ya Wallace Karia ndio imepunguza washabiki kwenda kiwanjani kuishabikia timu yao ya taifa. Japo mimi pamoja na yote, mimi mwenzako, yani taifa langu niambie kitu, mimi timu ya taifa nitaenda, jezi ya Taifa Stars nitanunua na nitaenda, lakini kwenye hili la national team wakibadilika chama cha soka kuleta usawa kwenye football, kuleta usawa kwenye football kwenye swala la vilabu.
Sababu ni ipi hasa?
Vilabu vikiwa viko sawa sawa, vilabu vyote viko sawa sawa na chama cha soka. Hivi wewe unafikiri kwa mfano El Bugatti, namtolea mfano tu, El Bugatti ni moja kati ya wahamasishaji bora wa timu ya taifa Tanzania. Sababu kuu ya kufungiwa haihusiani na football. Yaani mimi kwangu naamini kabisa haiko kwenye football, yani haiko kabisa kwenye swala la mpira. Yaani jambo ambalo limetokea Arusha, lingetokea labda Manchester akafanya mtu mwingine, haiwezi kuwa kifungo kwake kwenye mpira.
Yaani kwa maana asiende mpirani, asihamasishe. Haji ndo alikuwa analeta hamasa kubwa kwenye swala la mpira wa nchi.
Pengine utofauti gani hasa unauona tangia Haji amefungiwa, especially kwenye kuihamasisha timu yetu ya taifa?
Utofauti ni mkubwa bro. Utofauti ni mkubwa Pablo, yani utofauti ni mkubwa sana. Wakati Haji anafanya hamasa ya mpira wa nchi, kwanza hata hao mashabiki ambao waliingia kwenye mpira ambao walikuwa hawana mahaba na mpira, sasa hivi hata mpira wenyewe walikuwa wanautambua kupitia Haji. Na kufungiwa kwa Haji Manara kwenye mpira wetu, hata wale watu ambao walikuwa wanafuata mpira kupitia Haji, mahaba yao pia yamepungua. Bro, hata Manchester, ligi kuu ya Uingereza unaiona sasa hivi. Ilikuwa na mvuto sana miaka 2008, 2009, 2010, wakati klabu kubwa zinafanya vizuri, Manchester United yuko kwenye fomu yake. Lakini kwa nini hata sasa hivi mashabiki wa Manchester wengine hawajui hata ratiba ya mechi? Kwa sababu gani? Hawajui kwa sababu timu haiko vizuri. Inawezekana yule mtu ambaye alikuwa anawafanya waipende Manchester United, Sir Alex Ferguson, si hayuko kwenye mpira.
Lipi lifanyike turudi katika mstari wetu wa zamani?
Yaani la kufanyika ni jepesi tu, kumfungulia Bugatti aendelee kushughulika na mambo ya mpira, aendelee na hamasa zake. Yeye ndo anajua, Mwenyezi Mungu ndo kambariki, kile ndo kipawa chake. Yaani kile kipawa hauwezi kumbariki, Mungu hajampa wale Skalia, wala hajampa sijui Mangungu, wala hajampa Engineer Hersi. Yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu kaamua kwamba hichi
Mangungu anahusika vipi hapo?
mimi sasa wewe Mangungu anaweza kuhamasisha mpira, watu wakashabikia mpira. Kwa hiyo Mangungu anaweza kufanya ushawishi, atamshawishi Diamond.
Kuna mwandishi leo katika press ya Simba amemuuliza msemaji kwamba viongozi wapo kimya na msemaji kesho anaelekea Arusha, ingependeza aende na Mangungu wakanene kidogo na mashabiki.
Sasa haya Mangungu anaenda kumshawishi nani? Kuna washabiki wenyewe madunduka Mangungu hawamjui.
Nakuuliza.
Mimi nakwambia wapo mashabiki wa Simba, tafuteni nyinyi, fanyeni challenge Manara TV. Mtafute mshabiki kavaa jezi ya Simba, muonyeshe picha ya Mangungu, alafu muonyeshe picha ya Joti au Mpoki, muulize Mangungu yupi. Mashabiki wa Simba mimi nakwambia katika 10, yani atakaopata huyu ndo Mangungu watakuwa wawili.
Nasema kweli.
Katika 10 watakaopata kwamba huyu ndio Mangungu. Babu, ushawishi wa mpira una watu wake.
Lakini si kuna Ahmed Ally, kuna Kamwe hapo, hawatoshi mpaka Manara afunguliwe.
Sasa wewe unafikiri kama Ally Kamwe yupo kwa ajili ya Yanga Afrika, yani wewe maisha yake yako hivyo. Ally Kamwe ana uwezo wa kufanya hamasa kwa watu wa Yanga, akisema leo tunatia bango Mbagala, watu wote waende Mbagala kapige picha, watu tunang'oka, tutaenda kwenye Yanga Afrika. El Bugatti kafanya hamasa mpira Simba, kafanya hamasa mpira Yanga, kafanya hamasa mpira Taifa Stars. Na watu wote yani kaenda Simba, watu wa Simba wamemsupport mwanzo mwisho na wameitika. Kaja Yanga Afrika mpaka Diamond kama Simba kaja Yanga. Watu wote wanahama huko kwa madunduko wanakuja kwa wananchi. Akienda national team mpaka kina Batuli wanakuja kuangalia mechi ya Taifa Stars.
Na haijawahi kutokea.
Batuli mtu anaigiza huko, yuko busy na sinema, lakini anaambiwa leo Tanzania anacheza, anakwambia najua Bugatti alishaniambia naenda. Na watu wakisikia watu wao ma-influencer wakubwa wanaenda kwenye mechi na watu wanaenda. Sasa watu wao wameondoa hivi. Wewe watu unajua kwenye mpira wanaenda na mambo mengi, unajua kwenye mpira ni starehe. Pamoja na kwamba tuna mahaba nao, lakini kikubwa kwenye mpira ni starehe. Sasa pamoja na starehe hiyo, watu wataka kuona watu wakubwa wakienda kwenye mpira. Wewe kwa mfano leo kaletewa jezi huko uwanja wa Taifa pale, timu ya taifa Tanzania anacheza King Jay-Z naye atakuwepo. Wewe unafikiri watu wangapi watakuja mpirani? Nani anaweza kumshawishi Jay-Z sasa kama hapa Tanzania kama Soil Bugatti?
Ahmed Ally.
Anamjulia wapi? Oh, na famasi Ahmed Ally amshawishi, mwambie Ahmed Ally sasa hivi amshawishi msanii yote mkubwa nchi hii.
Masanza, kuna Masanza. Ukiachana na Haji Manara kuna Masanza, kuna Masau Bwire, kuna Ahmed Ally.
Hawawezi hizo shughuli bwana, shughuli na wenyewe na mwenyewe ni El Bugatti. Hilo ndio ukweli, wanataka walichukue, hawataki walichukue. Mwenyewe shughuli yake ni El Bugatti. Mwenyezi Mungu amembariki, aendelee kuifanya shughuli yake. Wamfungulie timu ya taifa, itarudisha mvuto wake. Mimi hili nakuhakikishia, wamrudishe El Bugatti aifanye shughuli yake. Kama wanamuonea wivu labda atawakera kwa sababu yuko Yanga, wao mashabiki wa madunduka, basi wampe kitengo cha kuafisa habari hata wa timu ya taifa Tanzania. Wampe.
Kwa macho yako yani ukitazama hivi ukiona Albugatti yule pale kafunguliwa leo, ataanza anza vipi?
Bwana, yeye ataanza alipoishia itakuwa balaa. Patakuwa patoshi. Mimi nakwambia, yani Bugatti sasa hivi afunguliwe. Alafu hapo unataka wewe upande gani? Maana akiwa upande wa Yanga watu washakula chuma tano na kinachoendelea.
Wewe saizi unafikiri kutakuwa na shabiki tena wadunduka? Wananchi tutakuwa tunakimbiza namna hii. Yaani hapa tunapokimbia hapa pa kina Ally Kamwe na Privadinho hapa na kina Luata, akiongezeka na Bugatti tunakuwa tunapaa.
Sema katika ile supu umeshangilia sana magoli matano, umeshindwa kumaliza chapati mbili. Shida nini?
Supu ni supu, chapati tano ni nyingi. Na ndio maana nakwambia madunduka ukiona wanalia wanapoona zile tano tano, tano ni nyingi. Na ndio maana hata kwenye bango tano limekuwa kubwa, alafu moja imekuwa ndogo.
Alafu kwa nini pale kwenye jina la Kibu Dennis pale Prosper tushazoea Kibu Kibu, nyinyi mmeenda kumwandika Denisi?
Sasa wewe wachezaji wote Ulaya uoni, huyu anaitwa Joyce Lomalisa Mutambala. Kwenye jina pale natokea nini? Mutambala.
Bwana tunaonaga Lomalisa.
Bwana wewe nisikilize, Lionel Andres Messi.
Eh?
Kwenye jina pale nakaa Messi. Cristiano Ronaldo. Kwenye jina nakaa Ronaldo. Yule ni Kibu Dennis. Nyuma anatakiwa kukaa Kibu, inakaa Dennis. Ndio maana pale watu wakaeka Dennis. Yaani mara nyingi kwa maplayer.
Sasa ule jina lake kamili si Kibu Dennis Prosper, si mngeweka Prosper au mngeweka Kibu Kibu Mkandaji.
Hapana, sasa tungeweka Prosper ingeonekana Uchaga kabisa, bora tulivyoweka Dennis. Alafu mimi waza ile nayo ana akili nyingi.
Bwana
Bwana Yanga.
tumalize na la mwisho kwa upande wa Young Africans na Simba kwa ujumla. Simba amepokea tuzo ya mashabiki bora wa mashindano ya AFL. Tafsiri yake nini?
Kwanza ile tuzo mimi sikuielewa kwa sababu CAF yani wamenishangaza. Timu ambayo imecheza mchezo mmoja kwenye kiwanja cha nyumbani, hajasafiri shabiki yoyote kwenda ugenini, alafu wao mashabiki wamekuwa bora. Yani mimi kwangu kimekuwa kituko cha mwaka.
Si wamejaza uwanja?
Real. Hao mashabiki ina maana timu yao wao wanaishangilia ikiwa nyumbani. Mamelodi wamecheza mchezo away, tumeona mashabiki wameenda, wamecheza robo, wamecheza nusu, wamecheza fainali. Wameenda away, wamekuwa na nyumbani kwao. Wameenda away, wamekuwa na nyumbani kwao. Wydad the same. Mashabiki wanasafiri, wanaenda kuia. Hebu fuatilia hata kidogo basi tuwafanye wale wa Esperance de Tunis ambao mashabiki wametoka kule wamekuja Tanzania, wamekuja kuiangalia game na TP Mazembe, wakaondoka wakaenda tena kwao na bado wakaingia tena raundi ya pili ya nusu fainali. Au mashabiki bora wa madunduka hata kusafiri wameshindwa kwenda kuishabikia timu yao. Wao wameweza kufanya ushabiki pale tu Benjamin Mkapa wamemaliza. Huo ushabiki bora, ushabiki gani ambao wamekuwa nao? Ndio ambao labda baada ya kula lungu wanashikiana magongo, ndio ushabiki bora, au baada ya kula chuma vile ambavyo wana ukrashi uongozi wao na nini, ndio ushabiki bora. Mimi pale kwangu AFL sikuwaelewa kidogo, labda watupatie ufafanuzi, lakini kwangu kwa akili zangu ninazozitambua mimi zilizokaa hivi, kama mashabiki wameshindwa hata kusafiri na timu, alafu wale ndo wamekuwa mashabiki bora, labda mashabiki bora kamkumbe kamkumbe, lakini yale mashabiki bora wenye vibe na nini na nini, kwa madunduka bado sijaona.
Zilizonyooka.
Sisi tuna vibe kubwa sana. Umeona si wananchi? Ni kwa sababu kwenye yale mashindano hatujashiriki. Tungeshiriki, kwanza timu lazima ingecheza finali. Sisi sasa hivi kwenye mambo ya kafukafu ukitupeleka na finali na tuzo.
Kwa hiyo ndo tuseme umechukua nafasi ya Simba. Simba kanza na Al Ahly ungemtoa.
Namngoa Al Ahly.
Ungekutana na Mamelodi, ungekutana na Wydad.
Namngoa. Nachukua kombe. Na nisipochukua kombe nina medali ya mshindi wa pili. Hiyo ndio Yanga ya Engineer Hersi. Hiyo ndio Yanga mpya ambayo sisi mashabiki tuko nayo head to head. Yaani mguu kwa mguu, kichwa kwa kichwa.
Nikuache ndugu yangu endelee kuchukua viwalo.
Basi unaona chuma hiki cha kuvalia jezi ya kijani ya kimataifa. Kuna uzi unatoka wa kimataifa.
Okay.
Sheria Ngoi ana balaa zito, mtembeleeni Sheria Ngoi. Ana kitu cha hatari. Kwa hiyo hii ya kuvalia jezi ya kijani. Alafu natamani kuipata kuvalia jezi ya njano ambayo ni balaa, hiyo ni balaa.
Unahitaji ya rangi gani?
Yaani
Ya kijani kijani, nyeusi
nataka ambayo itakuwa na unjano njano we hicho sigusi.
au nyekundu? Nyekundu gusi.
Katika hata kugusa sigusi kwenye manunuzi yangu. Lakini hata nikipata ambayo ina gold kama hiyo hapa bwana hapa.
Kama hiyo.
Hata hii hapa unaweza kuvaa jezi ya njano.
Na sasa hivi umejipata. Hongera. Nimepewa stori zako. Unajua kuna watu wanaishigi kuna watu wanaishigi chini chini, wewe uko juu juu.
Tuwanafiki. Si tunaishi kwa sababu si maisha yetu ndivyo yalivyo bwana.
Ukiamka unaangalia barabara hivi.
Tunaishi kwa nguvu za Mungu.
Na ndevu za Osman Bey.
Bwana Osman Bey wangu wamemuondoa bwana. Da.
Alafu kwa nini uliamua kuwaita mashabiki wa Simba wa Mongoli?
Wale wa Mongoli kwa sababu unajua asili ya Wamongoli ni watu vigeugeu, wasaliti.
Watu ambao walikuwa Waturuki halisi lakini wakaigeuka baadaye wakataka kurudi kwa kutaka kuwaondoa Waturuki. Wamongoli wana tabia za ovyo sana. Yaani wale mashabiki wa Madunduka ni Wamongoli halisi kabisa. Yaani wale walikuwa Yanga, kwenye uzao wa Yanga, wametoka Yanga, wameenda kujitafuta na wazungu huko na wamenengeneka nengeneka huko, afu eti wanarudi wanataka kuwa majiant wa Yanga tena wao. Ndio maana nikamwambia wale ni Wamongoli. Hapa pia yani wana mikwala. Ila sasa wapeleke pale tano tabulele ra. Yaani wale ukawapeleka kwenye pichi. Sasa hivi wewe watafuta waambie sasa wasajili, watakwambia kuna Onana, si kuna nani, kuna nani. Walete kwenye pichi wamuone wewe Onana. Katuni.
Shukrani sana. Bana, ni God Yanga. Natumani yangu ni kwamba umefurahia na umeenjoy interview hii, lakini haujachelewa mtazamaji wetu, tembelea YouTube channel ya Manara TV ili uweze kujua God Yanga nini hasa amekiongea. Nikukumbushe tu michezo miwili inayofuata kimataifa kwa upande wa Tanzania, kwanza ni dhidi ya Niger ambao utachezwa Morocco, na mchezo wa pili ni siku ya Jumanne dhidi ya Morocco, na michezo inayofuata kwa upande wa Young Africans ni kule Algeria. Kumbukumbu yao ya mwisho kwa timu ya taifa walipata matokeo. Young Africans pia walipata matokeo. Nyuma ya kamera anayenifanya ninang'aa sura lakini bado inakataa, si mwingine bali ni super cameraman, super himself Amani Ndimbo, na hii ni Manara TV.